Mashabiki wa klabu ya Yanga ndivyo wanazidi kumiminika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wanakuja kutazama mechi kubwa kabisa, mechi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo inakutanisha Medeama kutoka kule nchini Ghana dhidi ya Yanga African Sports Club kutoka hapa nchini Tanzania. Ni katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kipute kinaanza kupigwa saa 10 kamili za jioni ya leo. Bado ni mapema kabisa hii sasa, ambapo bado tuna masaa kama mawili kuelekea katika mtanange huo. Tupo na mashabiki wa klabu ya Yanga waliojitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, tujue hisia zao zipoje kuelekea katika mchezo huu. Bwana, inakuwaje?
Fresh sana.
Kama kawaida.
Kama kawaida nakuaje bigi?
Kama mwanangu, umeona huu moto?
Moto tumeuona na wananchi wameitwa wameitika.
Wameitika kweli kweli.
Wameitika. Yaani saa nane, saa nane kasoro uwanja unataka kujaa. Je, ikifika saa 10 itakuwaje? Si hapatoshi?
Walai hilo mzee.
Hatari na nusu.
Vipi kikosi una ulivyo na imani nacho vipi?
Mimi kikosi changu sina wasiwasi nacho, kikosi changu kipo vizuri. Alafu sina wasiwasi na kocha, kocha wangu namwamini na hakika leo tunashinda goli 3-0.
Goli 3-0.
Goli 3-0.
Za uhakika.
Hizo za uhakika ninazo mfukoni.
Zitakazoweka kileleni mwenye grupu.
Tunakuwa kileleni na tunakuwa wa pili pale.
Matumaini ya kufuzu bado mnayo?
Matumaini tunayo makubwa na hatuna atatushinda sasa hivi.
Mwitikio huu wa wananchi pengine unahisi na unaamini utawapa nguvu gani wachezaji?
Sija
Mwitikio wa wananchi pengine unahisi na utawapa nguvu gani wachezaji?
Yaani mwitikio wa wananchi kwanza nimekubali, wananchi wameita, wameitika.
Wameitwa?
Wameitwa, wameitika.
Pamoja sana mwanangu.
One love.
Dada vipi?
Safi mambo.
Naona tabasamu ambalo sija kuliona.
Be?
Naona tabasamu ambalo sija kuliona.
Yaani we acha. Yaani tunafunga mpaka wanakoma leo.
Medeama wanakoma.
Yaani 10 tunapiga leo.
Goli 10 kwa rede.
Wewe acha. Yaani wananchi tuna hasira.
Mchezaji gani ambaye anakukosha kwenye klabu ya Yanga?
Jamani, Pacome Zouzoua.
Pacome anakudatisha.
Nampenda sana. Yeah.
Mwenzako hata sikia hata umia akisikia hivi.
Hata akiumia lakini ndo naipenda Yanga, yeye ni Simba.
Yeye ni Simba?
Yeah.
Shughuli ipoje nyumbani?
Shughuli ni nzuri tu. Leo nikifunga silali nyumbani.
Jana alivyorudi yeye ambapo baada ya kushinda
Shaua sana ila leo atakoma.
Mbona yeye hakulala nje, alirudi nyumbani? Wewe utalala?
Yeye alilala nje na yeye.
Kwa ni mashindano?
Leo ni tunashindana.
Unamsikia mwenzako?
Yeah, namsikia.
Wewe vipi upande wako?
Mimi upande wangu fresh. Yeah, najisi furaha hivyo yani.
Wewe ni mchezaji gani ambaye anakuwaka sana moyoni mwako?
Ni Zouzoua. Pacome Zouzoua.
Pacome atawaua?
Eh?
Pacome atawaua?
Yeah, ataua sana. Leo hivi.
Bwana vipi?
Shwari, hali vipi?
Kama kawa.
Mzima kabisa.
Naona furaha.
Shwari. Yaani tuko shwari kama ugali wa mgeni, tuko fresh kama chakula cha wageni.
Mashabiki ni wengi sana.
Vibaya sana. Yaani wana enjoy burudani ambayo haijawahi kutokea nchi nzima.
Unavyotazama Yanga kwenye aina yake ya uchezaji, unahisi mtatoboa kwenye hili kundi?
Leo kama kawaida. Tena hiyo usiulize swali. Hiyo usiulize swali. Yaani hapa ni pointi 3 Kwenda mbele.
kwenda mbele.
Sawa eh? Sisi sio watu wa kubahatisha. Sio watu wa kuaminisha watu wengine ya kwamba eti twendeni tukafanya hivi na hapana. Sisi ni watu wa kusonga mbele, watu wa vitu na vitu, watu wa kazi kazi. Kazi kazi.
Unadhani beki gani leo, mchezaji gani ambaye atafanya balaa kubwa
leo? Aziz Ki. Aziz Ki yuko fresh. Alafu Mzize anafanya vitu vyake. Alafu ya tatu anafanya Pacome Zouzoua.
Pacome
Zouzoua, unamjua? Unamjua? Kama unamjua huyo huyo anaua shughuli kila kitu.
Pamoja sana.
Watu wakalale viatu.
Sana sana.
Sawa eh?
Pamoja sana.
Ondoa shaka, jiamini. Sisi ndo wababa wa nchi hii. Kama watu hawaamini, wakaangalia game la wanaume. Game la wanaume leo sio ya wasichana.
Kwani ya jana ilikuwa ya nani?
Ya wasichana.
Bwana popo.
Asante, asante.
Bwana, bado tupo na watoto hapa sasa hivi nao wamekuja, tujue namna hisia zao. Wametoka sehemu mbalimbali na wazazi wao sijajua. Bwana vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Umetokea wapi bwana?
Mombasa.
Mombasa? Umekuja peke yako au na baba?
Na baba.
Baba yuko wapi?
Yuko kule.
Okay. Kwa nini unaipenda Yanga?
Yanga kwa ni timu nzuri. Naipenda kutoka moyoni.
Kutoka moyoni, tangu lini nimeanza kushabikia Yanga?
Muda tu, tangu utotoni.
Naam, mchezaji gani ambaye anakukosha sana kwa kiwango chake?
Pacome Zouzoua.
Kwa nini Pacome?
Kwa sababu ni mchezaji mzuri, pasi anatoa, shuti anapiga kwenye sehemu yenyewe anapiga.
Na magoli anafunga?
Ndio.
Mchezaji mwingine?
Maxi, Aziz Ki, Wote ni wachezaji wazuri, wote wataweza kushinda kwa siku ya leo.
Leo hii unatamani Yanga ishinde goli ngapi?
Hata Max ashinde goli moja, Pacome ashinde mawili, Aziz Ki ashinde hata matatu.
Kwa hiyo unataka goli 7 zaidi ya 6.
Ndio, hata matatu.
Wewe unamsikia mwenzako?
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Karen.
Umetokea wapi?
Mshwalami. Kwa jini.
Okay, Yanga umeanza kushabikia muda gani?
Utotoni.
Ni kwa sababu ya baba au ni wewe mwenyewe?
Mwenyewe.
Baba ni anashabikia timu gani?
Yanga.
Wewe umefuata baba bwana. Mchezaji gani ambaye unamtaka leo?
Aziz Ki.
Kwa nini Aziz Ki?
Ni mchezaji mzuri.
Anafunga.
Anafunga magoli, anatoa mapasi.
Ni mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanaingia na vigoma hapa ndani katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wakiwa wamekuja kuipa sapoti timu yao ya Yanga itakayowakabili Medeama kutoka kule nchini Ghana. Ni katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo wapo katika hatua ya makundi wakisaka nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano hii. Na hapa ni tupo nje tu ya uwanja, nje ya uwanja kidogo, ambapo mashabiki wanaingia ndani kuhakikisha kwamba wanawahi siti mapema. Nikukumbushe tu kwamba katika mchezo wa leo kiingilio bwana kwa mzunguko ni bure, kwa maana ya kwamba ukiwa na jezi yako tu ya Yanga yenye nembo ya GSM unapata nafasi ya kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kushuhudia timu yako pendwa kabisa ya klabu ya Yanga. Sijajua kwa upande wa Simba ni ngumu, kwa maana hiyo sio siku yao leo, hawawezi kuja hapa. Mashabiki ni wengi wanaojitokeza katika uwanja huu na bado ni mapema, lakini tunatazama wapo watu mbalimbali wanaingia kuja hapa. Vipi bwana?
Kama kaa shokari.
Kama kawaida. Hebu geuka kidogo bwana, watazamaji wakuone hapa. Vipi?
Shokari.
Umetokea wapi? Umekuja hapa uwanjani kusupport timu yako. Nini unakitegemea sana?
Mimi nimetokea kwa ziari na nimekuja hapa kusupport timu yangu kutokana na kiamini kikosi changu kipo vizuri, si unajua hakiwezi kuniangusha. Sababu ukiangalia kwao nimetoka na sare, kwa hapa lazima nije kumchinja tu blaza.
Kiingilio GSM, mmekuja kwa wingi kusupport timu. Pengine wachezaji wategemee nini sana kutoka kwenu?
Wategemee tu support yetu sana kutoka kwetu sie, tutawasupport mwanzo mwisho, tutashangilia hadi mwanzo wa mpira hadi mwisho wa mpira.
Ndio kawaida yetu sisi mashabiki, kwa sababu sisi wananchi huwa tunaga jambo dogo katika maisha yetu. Sasa sisi kila jambo kwetu liwe dogo linakuwa ni kubwa.
Au kwa sababu ni bure?
Hakuna kitu cha bure kwa sababu tiketi zimenunuliwa. Kwa hiyo ingekuwa kwamba hazijanunuliwa, yani kusingetoka tamko lolote la kwamba nimenunua tiketi za mzunguko, hapo sasa ndio ungesema bure. Lakini kama itamko tamko kwamba GSM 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 akasema kwamba wananchi nimewanunulia tiketi za mzunguko, hakuna bure. Sadaka sio lazima ukatoe msikitini na kanisani. Sadaka unatoa popote pale unapostahili kutoa sadaka.
Bwana, imani yako kwa kikosi chako leo ipoje?
Mimi imani yangu kwa kikosi changu mimi na uhakika 99% natoa moja tu.
Wenzako upande wa pili wanashika nafasi ya pili, wewe unaburuza mkia leo.
Mimi leo nashinda mechi alafu naongoza ligi.
Ukishinda unaongoza ligi.
Nikishinda naongoza. Sasa ndio uone tofauti kati ya mabingwa na watu wa best loser. Ndio utajua maana yake ni nini.
Best loser kina nani hao?
Kwa sababu ukiangalia leo utaangalia pila la mabingwa, bingwa wa nchi ya nchini Tanzania na bingwa wa Ghana. Lakini waliocheza jana wote wanashika nafasi ya pili, yani kama ni kwenye ubunge viti maalumu.
Kwa hiyo wale wajana ni viti maalum.
Yani waliocheza jana ni viti maalumu, lakini leo wanakutana mabingwa, bingwa wa Tanzania na bingwa wa Ghana.
Kwenye
Kwenye malizi, kwa ukiangalia kwamba leo tunaangalia pila la mabingwa, ndio utaona sasa mabingwa wanavyopapatuana lupaso kwa Mkapa.
mechi iliyopita dhidi ya Medeama kule nchini Ghana, kikosi chako likitazama, lakini matokeo hamkupata matokeo mazuri, mligawana pointi. Pengine kwa leo unadhani mchezo utakuwa aina gani? Mpo nyumbani hii leo.
Mimi nasema hivi, Medeama mimi niliibuka na matokeo, isipokuwa refa akabeba akachukua lile goli ambao mtoto mdogo Kibabage alishinda akaliweka mfukoni. Kwa sasa leo nataka nionyeshe kwamba kisasi ni haki. Nataka nilipe kisasi ambacho refa aliwachukulia lile goli akaliweka mfukoni kwa kutunyima sisi ushindi. Kwa sasa leo nataka niwaonyeshe kwamba wananchi wanaitika kwa wingi na GSM akaamua kufanya kufuru bosi ambao kwamba ni wa kwanza Tanzania, afu ndo wengine wanafuata.
Bosi wa kwanza
Tanzania ndo wengine wanafuata. Ukiangalia Yanga ndo mabosi wanapatikanika. Alitoka Manji amekuja GSM.
bwana full burudani.
Kama kawaida yetu sisi wana Yanga hatuna jambo dogo, kama unavyoona wananchi wanavyoitika, na ndio sasa tunaendelea mwanzo mwisho, na ndio maana tumesema kwamba rangi nyingine hatuitaki.
Leo kuna mambo ya burudani kweli kweli hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tazama aina ya mnyoo huo. Mtu amenyoa Kwa staili yake, nywele za juu kidogo kazipaka kipakome pakome, lakini za chini kaziacha kawaida. Sijui ni kwa sababu gani, na je, ni mara yake ya kwanza kufanya hivi au ni mara yake ya ngapi? Tutajua itakavyokuwa. Bwana, inakuwaje?
Shwari wangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hebu tupe ishara ya aina ya mnyoo ulionyoa.
Huo nyoo ushinde tu.
Mnyoo ushinde.
Huo nyoo ushinde waga uje kubuma hata siku moja.
Juu rangi ya Pacome, chini nyeusi kawaida.
Hiyo inaitwa Afrika Afrika Afrika.
Afrika Afrika Afrika.
Afrika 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 Yanga Afrika Tanzania Yanga penda sana Tanzania.
Bwana, umetokea wapi?
TZ.
Mtwara nini huko?
Hapana, nipo hapa pa maneno hapa makabila sita Yombo wanaita makabila sita.
Naam, Yanga unavyoitazama unadhani leo hii itakwenda kwa kufanya jambo gani kubwa la maajabu ambalo pengine hujawahi kulishuhudia?
Yanga itafanya jambo kubwa sana leo kwa sababu Yanga ina morali, kwetu ni fainali na nadhani kwa kitu cha kupoteza. Mechi hii ndio itaamua kila kitu, tutasonga kwenye robo au tusonge kwenye robo. Lakini yetu kubwa sio makundi. Yetu robo na fainali, sababu tumeweza kuingia robo, tushapita kule kwenye mwaka jana. Wakati tuhakikishie kama Simba sisi tunajua. Tumechelewa kuingia kwa kweli, lakini kazi yetu ni kuelewa kufanikisha tunachokihitaji tukifanye.
Kuchelewa kumewapa fundisho.
Ya kuchelewa kumewapa fundisho. Ndio tumejifunza muda mrefu sana. Na kila mtu anajua Yanga amejifunza muda mrefu sana. Sasa kukaa kote kule, amuda tumeamua tufanye jambo wenye uhakika, hatubatishagi. Na injinia na jambo lake Tanzania, Afrika, wote. Injinia da jambo lake kunaonesha kama ni yetu turudishe hapa kombe lije hapa Tanzania.
Bwana Aziz Ki unatamani atokee benchi leo?
Aziz Ki natamani atokee benchi au aanze, kwa sababu ikiwa anayotokea benchi anafanya jambo mzuri, akianza anafanya kitu kizuri. Kwa yule pande zote safi, na sababu na Yanga ina kitu kikubwa, kila anaoingia anaotoka wote wapo safi.
Wakati tunaongea hapa tayari Yanga wanaingia uwanjani hapa, timu nzima inakuja. Pengine mategemeo yako makubwa sana kwa Gamondi, lakini pia kwa kikosi kizima cha Yanga na unavyoitazama jinsi ilivyo perform katika mechi zilizopita kwa kiwango kikubwa sana, japo kimataifa bado haijafanya maajabu makubwa. Unategemea nini sana?
Mategemeo yangu leo ni kikubwa kama ulivyoongea mwanzo, ni kushinda tu hii mechi. Na wapambana wachezaji wajitoe kwa wanavyojitoa. Kila mguu wanaopiga mpira ujue inatakiwa goli, walijua hilo kwanza. Mchezaji wote, sichagui mchezaji wote, kila mguu anaopasiwa ajue inahitajika goli.
Bwana, jana wenzako wamefanya makubwa hapa uwanjani.
Jamani.
Wamekufungulia neema bwana.
Sawa, na mimi nilisema jana, niliwaambia siku vibaya sana. Niliwaambia mkishinda ni furaha kwa wote, mkifungwa mzigo wenu na mimi nakuchekeni kwenu. Sawa. Kwa hiyo nashukuru ameanza vizuri. Na sisi tuoneshe leo sio mbili, nataka si tatu au nne. Najua kama sio tofauti na wao.